When you are home, hakuna mtu nasumbua sumbua wewe. Amen. Now, sasa hii nitakupeleka pole pole, dakika chache. Twende pole pole, mosh mosh. So can I give a testimony? Nataka kutoa ushuhuda tu, but I pray that you will listen to the testimony clearly because it will shape you and change you. The testimony is how I learned the hard way to walk in the anointing for wealth. Jinsi nilisoma na njia ngumu kutembea katika upako wa kutengeneza ama kuzalisha mali. And it's a journey that few see, but many people need. Usually when people see the grace of God in a person, in ministry, in leadership, in conferences, all those kind of things, people assume it always has been like this. They even imagine that you stepped into it and provision flowed automatically. And they believe calling and prosperity flow together without effort. Unaonanga namna hiyo. Na ni rahisi sana kutamani kile unaona mtu akiwa naye. But I want to say this. I was called to ministry in October 1977. That's when I heard the Lord call me to ministry. Nilikuwa nimehubiri miezi michache. And I didn't like that idea kwa sababu wale wahubiri mimi nilijua, without exception, were very poor people. Walikuwa wanabeba kimfuko kubwa na nguo ambazo si nzuri, na wachache wale walikuwa na gari ilikuwa inaandikwa, imewekwa ka sticker hapo kameandikwa Jesus Saves. Sasa mimi nilifikiriaga, sikufikiriaga ni Jesus nilifikiriaga ni kagari yako kanaokoangwa, maana akakai kama katafika kule kanaenda normally. And I didn't like it. What I saw I didn't like. Na sikufikiri ya kwamba mimi nikiingia huduma ninaweza ingia kitu kama hiyo. Because I hated poverty from when I was young. I was a very hard worker from the beginning. From when I was small. I used to make money as a small kid. Kwetu kulikuwa na hanja, vipanga zilikuwa zinaharibika handle. Na niko na biashara ya kutengenezea panga handle. Kila panga nalipwa sumuni. Na siku moja nilitengeneza panga mbili. That's good money for a fellow in standard 3, 4, 5. Na so that was part of my business. But I also loved farming. Kwa hivyo I used to have to plant things, some for sale and some for normal use. And so mimi nilidharau umaskini from the very beginning. And I always did things that could give me money. Sikikosa zote nililima kwa mashamba ya watu. Got money. Tulikanyangiwa namna hivi. Kanyangiwa hivyo 5 na 5, hiyo ni 10 cents. Sasa ukikanyangiwa na mtu yule mean anakanyanga hivi. Sasa ukikanyangiwa 5 5 5, by the time upate 10 cents, so hiyo ni 10, utakuwa umelima size ya kanisa hii yote hujafikisha shilingi. But we did that. It worked. We have some money. And I did that most of my life. I never feared things that can give me resources. Kajifunza kujenga tunyumba, kwa hivyo nilijengea watu tunyumba. Tule tunyumba twa nyasi.
Hiyo nilijua kupanga vizuri na kuweka hata square na kukaezeka vile hakatabomoka na kuweka nyasi juu. Hiyo ninapata tu pesa. Ka kwanza nilijenga nikiwa 10 years. Kajengea mama fulani akanilipa, aliitwa Evangeline. Kajenga vizuri. So I used to look for money from, and that time I think I was 10 years, but I was aggressive. I knew how to use my energy to make money. I also used to do business ya kuchoma makaa. And some of you know my story. So anyway, I have hated poverty from the beginning, and I hated being broke from the beginning. So I hated being a preacher, nisikae kama hawa. Lakini Mungu aliniita na akaniingiza kwa huduma. The most unfortunate thing that happened is kile niliogopa ndio kilifanyika. I entered a poor ministry that had a poor mentality and poor thinking, and the man who was not poor became very poor. So poor, kuna wakati kiatu yangu niliweka kiraka mpaka ungejua rangi ya kiraka hiyo ya kwanza, kiatu ya kwanza ilikuwa namna gani. That's how bad it was. And people gave me clothes. People loved me. They gave me clothes. Ubaya wa kupewa nguo, you don't match them. Mmoja amekupatia kakoti ya red, mwingine amekupatia kashati ya blue, mwingine amekupatia mvuto ya yellow. Sasa ukichanganya hizo zote, una green, una blue, una yellow, you look like a rainbow. So they were very miserable years. And mimi naamini ukiona mke wangu wako niacha, hawezi kuniacha, sababu ile mambo tuliona, tunakuwa hatuna basic things kama chakula. Siku moja kaniambia kuna tumaharagwe tu, tumahindi tuko, ukitafuta maharagwe tunaweza pika githeri. Sasa hiyo njaa tunayo. Nikakimbia huku nikakuja na tumaharagwe tule tuminji kidogo, katengeneza githeri. Sasa tukapata wageni wakati wa revival, wageni wakaweka maombi. Sasa ile tunaomba, mimi nasikia kitu inaimba po po po, sielewi nini, kumbe ni githeri imeungua. Sasa yeye alifungua macho akaenda akazima. Wageni walipoondoka tulisafisha hiyo iliyobaki. That's what was our meal. That's how it was a difficult path. And one of the days there was zero food, zero everything. Na tuko Nairobi, tukapata wageni, a man and his wife and baby. Wametoka Gishagi, wanataka kupeleka mtoto Kenyatta Hospital, na ni wapi wanaweza enda pasipo kwa ndugu ya kutoka Gishagi yule wanajua. Wakaingia. Tukaingia bedroom, ka bedroom ketu kalikuwa kadogo, tukaambiana leo kama tumeshaona aibu, kwanza hatuna chakula yetu ya leo, washa ya mgeni, na kesho hakuna breakfast. Watu watarudi Gishagi kusema watu wanakufa. So we knelt down and prayed God to do a miracle. So miracles are not bad. So we prayed for a miracle. Na tukiomba hivi, mtu aliingia, tukasikia jikoni kwetu kuna mtu, mama aliingia na bowl of githeri imepikwa. Na mboga ilikuwa ngapi? Ilikuwa nusu. Tunakumbuka. That's long ago, 1985, we still remember. Kinusu ya mboga imekatwa na tumafuta na kitunguu. So how we needed to do was to clean it up, and we had dinner. But what will we do for breakfast? Tukimaliza hivi, mwingine akaingia na ndoma na tumafuta ya taa, maana tulipikaga na mafuta ya taa na sukari glasi moja. It was glass? Yeah, glasi moja. We remember those things. Now, that's a hard part of our life. And hiyo kitu iliendelea, iliendelea, and we got more broke and more broke.
Then God blessed me with a car that I said, God blessed me with a car. Lakini hiyo gari kuitengeneza ileta majaribu mpaka siku moja mama akaniambia, hii kitu tafuta mawe ine uiwekelee, itatuua. Nikaenda garage nikamwambia mechanic, hii gari tengeneza na uuze for whatever it will fetch. Got wasted money. So that was painful times. One of the days my daughter, my late daughter, kalikuwa kamekuwa kakubwa na kanguo kamekuwa kafupi, anakuja ananiambia, "Daddy, huoni aibu nikivaa tuguo fupi namna hii?" Sasa ninashindwa kununulia mtoto nguo na yeye hajui ni kushindwa, anafikiri ni daddy haoni aibu. Then walikuwa wanalala kwa baby cot na ni wakubwa wawili sasa, wanafinyana asubuhi, unaona mitaro sababu baby cot ziko. Sasa niliuliza, "Daddy, si tutakuja kukufa kwa hii kitanda?" And those things were hurting me deep. Na ninahubiri na nina kanisa kubwa. I'm telling you, I have 1,000 people in the church, but I am broke, very broke. And one day I had no fare to go home, na nina gari, but I have no petrol. Tukamaliza mkutano saa 5 ya usiku, so I can't go home. Nilikaa ofisi, kuna baridi, naumwa na umbu. I got so frustrated, I cried because of pain, thinking kanisa iko na pesa na sina. Of course haikuwa na pesa mingi, but kanisa ina pesa, sina. I'm not able to go home. I'm not able to take care of myself. But the last day that happened that changed my life, tulipata wageni. Those two men were from Kericho. Wakaja kanisani, wasema wametoka dini yetu Kericho, na sasa wanataka mahali ya kulala, wakaletwa kwa pastor. Si mimi siwajui. Kwa ile pastor wameletwa, hakuna an extra mattress na hakuna an extra blanket. So tukaulizana na mama tufanye nini, tukachukua cushion za table room, kaweka kwa kitanda ya wageni, maana haikuwa na mattress, tukawapatia our blanket. And that night we used gowns for our blanket. I've never felt as demeaned and as diminished like I felt that day. Nilisikia kama mimi si mwanaume, wacha kuwa mhubiri. I was very, very diminished. I was embarrassed. I was frustrated. Hawa watu walipoondoka sikuambia bye, sikutaka kuwaona because I was already very embarrassed. But I decided this is the end of this. I'm not going to go on like this. This must end. If you read, wakati Esau aliomba baba yake abariki yeye, unajua aliposema abarikiwe, baba alisema hana baraka, na ile alimpatia ilikuwa kama laana, lakini alimwambia siri, alimwambia, "You will serve your brother, but when you get restless, you will break the yoke from off you." Yokes are broken. They don't run away. You must get where you have come, become restless. You are tired. You have come to the end for you to break a yoke. That day, I got restless. And I said, "God, mimi silali kama sijapata majibu." Na maombi yangu ilikuwa mambo matano. I want you to hear this. Maombi yangu niliona lazima kuwe na mambo moja ya matano. Either ni Mungu amenipatia hii shida, ama ni shetani. Iwezi kuwa imetoka nowhere, imetoka kwa Mungu ama kwa shetani, ama nimerogwa, sababu it doesn't make sense, ama nimelaaniwa.
Ama ni hawa viongozi wa dini yangu? Na mimi nilijua hawa walikuwa na, unajua kuna wazee wanakuwa na roho ya shetani, naitanga roho ya uzee, ambao wanahakikishanga mhubiri amekaa vibaya na ameumia. Hiyo ni roho ya uzee, roho mbaya. Sasa nilifikiri hizo, sikufikiri beyond there. Nikaomba mpaka jioni, sikusikia majibu. Kwa hivyo nikakataa kwenda kulala. Bia mama yeye lala. Nikaomba mpaka usiku, asubuhi, sikusikia majibu. Kesho yake nikaamukia, sikuenda popote. I stayed, I prayed. Na mimi siomangi maombi mingi, naombanga kidogo kidogo tu, alafu ninasikiliza. Naomba nasikiliza, naomba nasikiliza. Kianza kuomba nisema, Mungu, hii shida nataka kuielewa, ni yako au ni ya shetani? Nimerogwa ama nimelaaniwa? Ni viongozi wa dini yangu, hii shida imetoka wapi? Ninanyamaza nisikilize, hasemi kitu. Normally ukifika kajioni mimi napatanga usingizi mapema. Sipendi kesha sana. Sasa ukifika saa 4:30, saa 4 hapo usingizi inapita kiasi. Lakini ikitoka saa 9 ninaamuka. So ikifika saa 3 naanza kusinzia. Nasinzia, nikiamka nasema Bwana, mbele ya nilale, nilikuwa nauliza hivi. Sababu usingizi si ya shetani, ni baraka ya Mungu, sio? Hiyo sina shida naye, lakini mbele ya nilale nilikuwa nasema shida hii ninayo ni wewe umeleta, ama ni shetani, ama nimerogwa, ama nimelaaniwa, ama ni hawa viongozi wa dini yangu. That time things were so bad. Tukitoa vitu vingine kwa kamshahara yangu nilikuwa napata kacheki ya 600 at the end of the month. Now 600 ni pesa ya kutumia siku ngapi? That time. So the rest of the month is survival. The third day, asubuhi mapema, God spoke. Akasema hujalaaniwa. Nikasema haleluya. Na hujarogwa, praise the Lord. Na nilifikiria sijarogwa wenyewe. Ni kwamba hapo. But you know you need to kasema na hiyo si viongozi wa kanisa yako. I was not too sure of that. Akasema na si mimi. Sasa unahitaji kuambiwa ni nani sasa? Imebaki ngapi? Shetani. Akasema na si shetani. He? Unajua vile tunawekeleanga shetani. Unajua vile tunawekeleanga shetani. Unakataa kusoma, unaanguka mtihani, unasema ni shetani. Unakataa kukula, unakonda, unasema ni shetani. Unakula mashakula, inakuharibikia, unasema ni na shetani hata kwenu hajui. You know, this is the truth, because the devil is not like God. He is not omnipresent. Shetani hawezi kuwa hapa hapa engineer na akuwe Githurai at the same time. Akiwa hapa ako hapa Githurai hakuna shetani. Hii si Mungu. Na hawezi kuwa Kenya na akuwe Amerika. Tunamwekeleanga sana. Kwingine hata hajatembea. Maana yeye si Mungu. We give him too much value. Karibu tuabudu yeye. Hata unaenda kuomba unasema shetani wewe. Na shetani hata hakujui na hayuko karibu na huko. Huyo unaita shetani hata pengine hakuna, pengine ni pepo ama nothing. Ama unaenda kanisa unakuta vile watu wanafanya. Wanamfunga asubuhi na jioni na kesho wanafunga. Anafunguaga saa ngapi? Either mnafunga kitu iko ama ni upepo mnapoteza saa. Na kama ni kufunga, fungeni vizuri. Ili usifunge kila siku. So anyway, kufunga kila saa, hapana wafunguagi, ni kufunga, kufunga, kufunga. Sasa sijui anafunguaga saa ngapi. Nilikuta ukifunga jana, leo unafunga. Juzi ulifunga. Alifungua saa ngapi?
Na mbona hukufunga vizuri? Anyway, the truth is, most likely he was not there. Sasa, I was left with kama si hizo zote. Na mimi miaka 7 nimehangaika sana, maana ninalaumu. Aidha nimelaaniwa, ama nimerogwa, ama ni hawa viongozi wa dini, ama ni Mungu, ama ni shetani, ninahangaika tu. So I said, God, so what is my problem? And he said, the problem is you. I protested in the strongest term possible. Nilimwambia Mungu, huwezi kuniwekelea hiyo. Mimi niliacha kazi yangu ya walimu. I am a teacher, trained. I left my work. Tulisoma na Winnie. Yeye akaenda kufundisha, mimi nikaenda kuhubiri. Sasa niliacha kazi yangu ya walimu ni kutumikia. Alafu nasema ni mimi. I was, no, that's not fair. He said, the problem is you. Ako kalichukua muda kuingia sana. How can I be called by God and crushed by lack? 7 years. And I was young, I was prayerful. I can tell you, kuomba niliomba, kuhubiri nilihubiri. Niliombea wagonjwa walipona. Niliombea wana watoto wakazaa. Niliombea watu wana kazi walipata. Lakini mimi kwangu ni kubaya. Nilipenda Mungu sana. I loved the ministry. But I was painfully poor those 7 years. Kuna mahali sikuhubiri hata ng'ambo, but I was poor. I preached fire, revelation. I remained poor. I prayed in the morning, prayed in the evening. I fasted many days. I still broke. I preached. Nilitembea kwingi, hata hapa. Sasa kuna kanisa ya Full Gospel hapa. Nimekuja kuihubiri hata hiyo. 1986 na ya Njabini. Miaka hiyo. Huku yote tumesurura huku. Olukarao Nyahururu. Kwa kina John, hata Kiambogo. Huku nimesurura yote. Lakini ndani ya hiyo kamutu kalikuwa kanahubiri mzuri, kulikuwa na mtu anakufa. Painful heart. Serving the body of Christ without reservation. But after the sermons, after the visits, after the ministry assignments, I would return home to lack, struggle, and shame. Painful things. One time nilimetoka kuhubiri nikakuta auctioneers walikuja wakashota vitu ya kwangu, sababu nimeshindwa kulipa rent. And the anointing to preach, yes, but I had a problem. I had the anointing to preach, which I accepted, but I did not understand the anointing for wealth. I had spiritual power, but zero financial wisdom. I had revelation, but no strategy. I had a calling, but I did not have covenant consciousness. Sikujijua mimi ni nani. Nina Mungu mkuu, lakini sijui upande wa mali anahusika aje. And that was difficult. And that was painful. So the turning point was that day when I became restless. I became very, very restless. Not hungry, but frustrated. Not jealous for others, lakini shida ya kwangu.
It was a holy kind of restlessness that bothers me. There was a voice within me that said, "Sammy, this is not your portion." But we need to get that point where you say, hii si yangu, na hapa sio ni kwetu. Na hautakaa ukisema let the weak say I am strong, let the poor say I am rich, alafu unarudi nyumbani ukiendelea hivyo. I said, no, this is not my place. You can't preach a covenant you are not manifesting. That was my problem. You can't talk about kingdom principles and live like you are outside of that kingdom. You can't talk of a rich God and live like you are son of the devil. Kwani Mungu ni wa namna gani huyu Mungu? Huyu Mungu ajali watoto wake. Kwani yeye ni Mungu wa mweleka gani? That was my struggle. I reached that point where I said, Lord, something must change, not tomorrow, now. Sai. Let me tell you something. Restlessness is the birthplace of transformation. Ukifika hapo mahali ya kuwa umechoka, hapo ndio transformation inazaliangwa. Nataka nikwambie hao kule kwetu Meru miaka iliyopita, sijui kama wanafanya hivyo leo, tulikuwa kijana akikataa kuoa anasaidiwa. Si amekataa kuoa na amekuwa mkubwa, anakuja tu na kulanga na kwenda zake, anakula anaenda zake. Watu wanakula mapema na kusafisha masahani na masufuria. Akija na ngoja ipelekwe kwake, hakuna. Njaa ikimsonga anaweza, kwani huku watu hakuwa nakula leo? Anaulizwa, kuna bibi yako hapa? Hiyo inaitwa kwa Kikuyu namna gani? Kushinurwa. Kwetu tunaita kushinurwa, anashinurwa. Kuna bibi yako hapa? Kesho anaenda, anakuta zilisafishwa. Akiuliza, kuna bibi yako hapa? Yaani huyu anauliza ni nani? Na ni mama yake na dada zake. Kuna bibi yako hapa? Na yeye siku hiyo ingine anakasirika, anakuja na kimutu. Hiyo kimutu kinashangamukiwa kabisa. Huyo hata afanyi kazi kutoka hapo sasa, anashughulikiwa wote wawili. Baada ya muda anaambiwa sasa, huyu anaambiwa ngoja tukuonyeshe kule tunashotaga maji, sasa tukuonyeshe kule tunatafutaga kuni. Si ndio? Sasa kile huyo mtu alikuwa anawekwa hiyo fitina ndio afanye kile anahitaji kufanya. I think hata umaskini unahitaji ufike mahali, ukufike mahali useme leo ni mwisho. Kwa sababu haiwezekani Simon kwa ita Mungu Baba na mimi naita yeye Baba, ama nyinyi mnaitanga yeye baba yake ni baba yako. What's your problem? You know? So I got that way, I got restless. And that's when I prayed that prayer that changed my destiny. Niliomba, sikulalamika, maswali. And I wanted God to show me why I'm preaching his kingdom and not assessing kingdom economy. What am I missing? What must I understand? Nini mbaya? Nini mbaya? Na hapo Mungu alianza kuongea. And he told me something simple. I have given you wealth and that wealth is in you. Nilisikia Simon akiwaambia hivyo masaa hiyo ingine. He began to speak. He showed me this. You honor the anointing for ministry, but you have not activated the anointing for wealth. You honor the ministry, the anointing for ministry, but you have not activated the anointing for wealth. They are together. They are together. They are available to us every day. Every person. Kila mtu ambaye ameguswa na damu ya Kristo ako na access to kingdom blessings. Usipokuwa uliguswa na ya mwizi. Unajua kulikuwa na watatu hapo, sio? Kwa Yesu katikati na mkora hapa na mkora hapa. Sasa kama uliguswa na ya mwizi, hiyo ni maneno mengine. Lakini kama uliguswa na ya Yesu, kama uliguswa na ya Yesu kama mimi, you have access to kingdom resources. Bwana asifiwe. Uliza jirani yako, uliguswa na ya nani? Of course kama ni ya mwizi ungekuwa umeokoka, ungekuwa mkora, si ndio? Kuwa kama yeye. So, and that's when the Lord led me to Deuteronomy 8:18. Deuteronomy 8:18. That scripture mumeisoma mara kadhaa. So I'll not read all of it. I'll say, for it is he who gives you power to get wealth. It is he who gives you the power to get wealth. That is very important. And the Lord said, you have asked me for money. I don't give money. I give power. What do I mean? Ability, wisdom, grace, strategy, favor, creativity. Hizi vitu yote iko ndani yako. Lakini mimi nilisema Mungu, lakini kama mimi umenipatia gani? I did not see it. What have you given me? And he showed me where my wealth was hidden. It was hidden. I want to tell you this good news. Every one of you has his wealth hidden. Na nataka kufungua macho yako leo uone utajiri wako umefichwa wapi. Uko tayari? You want to open your eyes to see? Yako imefichwa wapi? Si tukule lunch kwanza. Si niliambiwa niwe na uhuru ama lunch hakuna tayari? Iko tayari? Tukirudi nitakuonyesha yako imefichwa wapi na jinsi ya kuifungulia. Na kuifungulia nitakuja next time, utakuja na pesa ya kunipatia, maana utakuwa na pesa. Usikie sema? Hii sasa tukifungua macho, kama kuna mtu alikuwa anaona itafunguka zaidi. Kama kuna mtu alikuwa haoni ataona. Nikirudi ukisikia ninakuja next time, ukuja na kitu ya kunihakikishia na ujue macho ilipofunguka. This is what happened. All right. Sasa tukule lunch kwanza. Sasa nikirudi nikufungua macho tu alafu ninaenda nyumbani.